Haleluya. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Yangu ambayo umekaa naye katika jina la Yesu, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Asi namshukuru Mungu ambaye ni mwema, ametupa semina hii. Naomba basi sasa wiki hii nzima tutafundisha kitu kinachosema jinasue katika kifungo au vifungo vya mauti na kaburi. Jinasue katika vifungo vya mauti na kaburi kwa kumwamini Yesu. Jinasue kwenye vifungo vya mauti na kaburi kwa kumwamini Yesu. Weka tu hivyo, ina maana yake. Ile kwa kumwamini Yesu ina maana yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jinasue kwenye vifungo vya kaburi na mauti au mauti na kaburi kwa kumwamini Yesu ina maana yake. Kuna mistari michache ambayo itatuongoza ambayo ni kama nguzo ya somo hili. Mwalimu Ayubu au mtumishi wa Mungu Ayubu tanisaidia kufungua kitabu cha Hosea. Andika Hosea. Hiyo mistari tutakuwa tunarudia rudia. Hosea mlango wa 13 mstari wa 14. Hosea 13 mstari wa 14. Zaburi ya 116 mstari wa 3 hadi wa 9. Ni mistari ambayo nitakuwa ninarudia rudia kila mara ninaposimama. Lakini Zaburi ya 116 mstari wa 3 hadi mstari wa 9. Mistari mingine nitakuwa napitia kulingana na pointi ambazo natiririka nayo. Naomba tusome Zaburi, tusome Hosea mlango wa 13 mstari wa 14. Jinasue kwenye vifungo vya mauti na kaburi kwa kumwamini Yesu.
Naomba nirudie. Nasema nitakukomboa na nguvu za kaburi,
Nitakukomboa na nguvu za kaburi,
nitawaokoa na mauti.
nitawaokoa na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, yako wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako?
Kujuta kutakufichwa
Kujuta kutafichwa
na macho yangu.
na macho yangu. Inatosha. Naomba Zaburi ya 100 na Zaburi ya 116 mstari wa 3 tusisome, nitazungumza mnakumbuka. Na hata kwenye antiphon na Zaburi kama kuna wale wanaotumia Kiswahili tunatumiaga sana. Amina. Kamba za mauti zilinifunga, shida za kuzimu zilinipata, naliona uharibifu na taabu mimi. Nilichotaka kuangalia pale kule mbele nitasoma kwenye vipengele vingine. Nilichotaka kuangalia ni huo mstari wa 3, kamba za mauti zilinifunga, shida za kuzimu zilinipata. Nini ambacho nataka kukuonyesha pale ni ile kitu kinachosema kamba za mauti. Maana yake nini? Mauti ina kamba. Ndio maana kwenye kichwa nimeweka kitu kinachosema jinasue katika vifungo vya mauti na kaburi. Maana yake mauti inaweza ikakufunga, inaweza ikakuzuia, inaweza ikakushika. Twende sasa taratibu namna hii. Mauti ni nini? Mauti ni nini? Kama unaweza kuandika haraka, mauti ni nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni roho yenye miguu, yenye mikono. Mauti inasikia, mauti inatembea kama ilivyo majini mengine au mapepo wengine. Mauti ni kitu kinachosikia. Mauti inatembea. Mauti inaweza ikafika mahali ikasemeshwa, inasikia. Na hii inathibitisha kwenye maandiko. Katika Hosea anasema kuu wapi ewe mauti? Si mnaona hicho kitu? Anaposema kuu wapi ewe mauti, maana yake ni kitu kinachofanyaje? Kinasikia. Hapo nabii anapozungumza au akiwa katika Roho Mtakatifu akizungumza, na hii ni habari ambazo zitatokea baadaye Kristo akishazaliwa, akati akishaharibu mauti, anazungumza kitu cho kuu wapi ewe mauti, kuu wapi ewe kaburi. Maana yake ni vitu vinavyosikia na kuelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Yeremia mlango wake wa 9 mstari wa 21. Nathibitisha tu kwamba mauti ni nini? Mauti ni roho inayesikia. Mauti ni kitu kinachotembea. Mauti ni kitu ambacho kinaweza kikaingia mahali kikakaa. Yeremia mlango wa 9 mstari wa 21. Soma mara moja katika jina la Yesu, msomaji wangu. Imetupandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walioko nje na vijana katika njia kuu. Nilichotaka kuangalia hapo ni hichi kitu kinachosema hivi, kwa maana mauti imetupandia wapi? Madirishani mwetu. Wakati nabii Yeremia anawaambia, Mungu anamwambia waambie watu wa Israeli wakusanye wanawake wanaojua kuomboleza. Kwa nini wakusanye wale wanawake? Kitu alichoona, aliona mauti inapanda madirishani. Kwa hiyo kama mauti ilikuwa inapanda madirishani, ilikuwa na mikono ya kushika madirisha. Amina. Ilikuwa na miguu ya kutembea, ikaingia kwenye madirisha ya watu. Kwa hiyo pointi yangu iko hapa. Mauti ni kitu kinachosikia. Mauti ni kitu kinachotembea. Mauti kwa mujibu wa Yeremia 9:21, mauti inaweza ikakaa kwenye nyumba ya mtu, ikaweza ikaingia kwenye nyumba ya mtu. Aidha wenye nyumba wanaweza wakajua au wasijue. Mauti inaweza ikaingia katika nyumba ya mtu. Unasema mtumishi, unapata wapi? Napata kwenye Yeremia. Kitu alichoona katika ulimwengu wa roho, wanasema hivi, kwa maana mauti imetupandia madirishani, ipate kuingia katika nyumba za kwetu, ipate kuangamiza watoto walioko nje. Jamani, Mungu na atusaidie na kuwakatilia watoto walioko nje na vijana walioko katika njia kuu. Kwa hiyo mauti ni kitu kinachotembea, mauti inasikia, mauti inaweza ikashika kitu, na mauti inaweza kukaa kwenye nyumba, mauti inaweza kukaa kwenye chombo cha usafiri, mauti inaweza kukaa kwenye biashara, mauti inaweza kukaa kwenye kampuni au shirika, mauti inaweza kukaa shambani, mauti inaweza kukaa kwenye zizi la ng'ombe, mauti inaweza kukaa kwenye mabanda ya kuku, ikaangamiza yale mabanda ya kuku, ikaangamiza familia au ukoo. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine ambacho kitakusaidia. Mauti ni roho ambayo, mauti, nimeeleza kitu cha kwanza, mauti ni roho inayotembea na kushika na kufanya. Naelezea maana ya mauti, sivyo mlivyofahamu. Ni tofauti kati ya kifo na mauti. Kifo ni kitu kingine, mauti ni kitu kingine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kifo ni tukio baada ya mauti kutekeleza azma yake ya kuondoa uhai wa kitu. Jamani, Bwana asifiwe. Kifo ni tukio, mauti ni roho. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili tukianza kushughulikia na tukianza kufungua, tuelewe tu kitu tunachofanya. Mauti ni roho ambayo inaondoa uhai wa kitu au uhai wa vitu. Siko sawa eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya mauti kutekeleza azma yake ya kuondoa uhai wa biashara, uhai wa ndoa, uhai wa elimu, uhai wa chochote ambacho kinazaa kwenye maisha yako, ikiisha kumaliza kutekeleza azma yake, inasafirisha kwenye kitu kinachoitwa kifo. Kifo kwa tabia yake haijui kukaa na kilichouawa. Inategemea wanandugu na familia na jamaa wanavyoandaa msiba au kuzika ile kitu. Inategemea siku tatu, wiki, inategemea mnavyopanga. Lakini kama ikishamaliza kuua, inahamisha kwenye kitu kinachoitwa nini? Kaburi. Kinaitwa kaburi. Kaburi ni nini? Kaburi ni eneo la maficho ya vilivyouawa. Tuko sawa eh? Jamani, Bwana asifiwe. Au kihifadhio cha vitu vilivyouawa, iwe ni ndoa au biashara au elimu au kampuni au shirika. Ikishauawa, kifo, mauti ikishatekeleza azma yake, ikishaua inapeleka kwenye kifo. Kifo haina tabia kukaa na vitu, inahamisha kwenye eneo linaloitwa kaburi. Kwa zamani kaburi ni mapango, kaburi kwa siku hizi ni mashimo yanayojengewa na hivi na vile, lakini kaburi kwenye ulimwengu wa roho sio mashimo. Kaburi ni roho. Ndio maana Hosea anasema, ku wapi ewe kaburi kuharibu kwako? Na huko mbele utaona nikianza kufundisha habari ya kaburi utaelewa. Lakini naturudi kwenye eneo la kifo, la mauti. Jamani, Mungu na atusaidie. Mauti ni kitu kinachotembea, kinachofanya, kinaweza kikakaa mahali, inaweza kikaa kwenye kundi la kwaya. Wanakwaya wasijue ya kwamba wana mauti, au wanaweza kujua au wasijue, lakini inaweza kukaa mahali popote ambapo pana kusanyiko la watu au pana jamii ya watu ambao ndani yao kuna uzima. Maana lengo Mauti ni kuua vilivyo hai. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Tuko pamoja mpaka leo, sio? Jamani, Bwana asifiwe. Naombeni suala la kaburi tuiweke pembeni kwanza. Sasa tunapozungumzia JINASUE kwenye vifungo vya kaburi na mauti, kifungo maana yake nini? Andika haraka haraka. Kifungo maana yake nini? Kifungo maana yake ni kizuizi, kishikizo. Kwa lugha nyingine tunasema kama kamba, kishikizo, kizuizi kinachokuzuia usiweze kutembea kwa viwango ambavyo Mungu anataka, usiweze kuishi kwa uhuru ambao Mungu anataka. Kwa hiyo hizo kamba za mauti na kaburi vinakuzuia. Ikiwa ni mfanyabiashara, vinakushika, inashikilia biashara yako. Inawezekana mauti imeshakemewa ikaondoka, au mauti imeshaondoka ikakuachia kamba. Kilichomsumbua Daudi kwenye Zaburi yake ya 116 ni kitu kinachoitwa kamba za mauti. Jamani, Bwana asifiwe. Kifungo ni kizuizi kinachokuzuia usipanuke kwenye biashara, usiwe na uhuru wa kuishi kwenye ndoa kwa amani, kinakuzuia. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Na napozungumzia kamba kwa wale, kwa vifungo kwa wale waliopita kwenye ile darasa la JINASUE kwenye kifungo cha nafsi tulizungumzia sana. Amina, amina. Kwa hiyo naomba nirudie tu kidogo, kizuizi kinachokuzuia kwamba usitanuke, usiongezeke. Kama ni kikundi cha kwaya isipanuke, isiongezeke. Kama ni biashara isiongezeke. Na nini kinachozuia? Kile ambacho kinaongezeka kinauawa, kinauawa, kinauawa. Yaani kama ni ndoto za kurekodi, unashangaa ile ndoto inakufa. Kama ni idadi ya kwaya, unashangaa inapungua. Kama ni kwenye biashara, unashangaa kila siku mtaji wako unashuka, unaisha. Kama ni kwenye eneo la kwenye mifugo, unashangaa badala ya mifugo yako kuongezeka, vinazidi kupungua, vinazidi kupungua. Nini kimekuzuia? Kitu kinachoitwa kamba za mauti. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba niachane na kifungo, tuachane na kifungo, tusogee mbele kidogo. Dalili za mtu ambaye, kama unaweza kuandika haraka sawa, kama huwezi kuandika baadaye nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Dalili za mtu ambaye anafuatiliwa na vifungo vya mauti na kaburi. Dalili namba moja. Dalili namba moja. Utajuaje ya kwamba nafuatiliwa na kaburi na mauti au vifungo vya kaburi na mauti? Dalili namba kwanza, dalili namba moja, maisha yako kuwa njia panda, kukosa mwelekeo wa maisha, kukosa mwelekeo wa maisha. Kwa lugha nyingine, maamuzi yako yameshikiliwa. Haina tofauti sana na ile kipengele cha nafsi iliyokamatwa na madhabahu ya nguvu za giza. Kwa hiyo unajikuta maamuzi yako yameshikiliwa. Unakuta siku zote wewe ni mtu wa kukosa mwelekeo wa maisha. Kwa lugha nyingine tunasema umepigwa bumbuazi la rohoni, au bumbuazi la rohoni, sio la kwenye akili, bumbuazi la rohoni. Umekosa mwelekeo wa maisha. Kwa nini? Ile roho inaposhika maisha ya mtu, inaposhika maisha ya mtu, inaua uhai wa ndani, inaua maono ya mtu, inaua fikra za mtu kuona hatima yake ya kesho. Kwa hiyo unakuta jamii ya watu wa namna hiyo mara nyingi wamepoteza mwelekeo wa maisha. Hawaoni kesho yao, hawaoni kesho yao, hawaoni kesho yao. Wao kazi yao siku zote ni kukata tamaa. Sasa ina mistari mingi kidogo, naomba nisipite pale. Naomba nirudi tena kwenye namba mbili. Dalili namba mbili, kuona maono ya kufa kufa, kuona maono ya kufa kufa na kuota ndoto za kufa kufa. Kuona maono ya kufa kufa, kuota ndoto za kufa kufa. Ayubu mlango wa 7 mstari wa 14 na wa 15. Ayubu mlango wa 7 mstari wa 14 na wa 15. Ayubu mlango wa 7 mstari wa 14 na wa 15. Soma kaka mara moja. Changamka katika jina la Yesu. Sema amina.
Ayubu 10 na
Ayubu. Ndipo unitishapo, twende.
Unitishapo kwa ndoto
Ehe. Na kunitia hofu kwa maono.
na kunitia hofu kwa maono.
Naomba nirudie pale. Ehe.
Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Ehe. Ehe, nisikilize hicho kitu. Anasema ndipo hunitishapo kwa njia ya ndoto. Na anasema hunitishapo kwa njia ya ndoto Na kunitia hofu kwa njia ya maono. Sikiliza, watu wanaoandamwa na roho hiyo ya mauti na vifungo vya kaburi mara nyingi wanaota ndoto wanakula na watu waliokufa, wanaota ndoto wanaishi wako makaburini. Ni dalili, mimi nakupa tu dalili. Amina. Maana yake nini? Adui anapofanya, ukitaka kumua mtu wa imani usimpe sumu ya aina yote, mpe hofu. Anasema ndipo unitishapo kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono. Sasa angalia ndoto za watu wengi. Shetani akitaka kuingia, hilo ya mauti au vifungo hivyo vya mauti vikitaka kuingia, wanaleta kitu kinachoitwa hofu kwa mwamini. Na Biblia inasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo akitaka kuyeyusha imani yako apate kukupata, hii roho ya mauti ikitakupata, inatia hofu kwa njia ya maono. Unapanda kwenye gari namna hii, kitu unachoona mbele yako ni kama ile daladala itapata ajali. Unaona picha tu na filamu za mauti mauti. Ukilala usiku unaona tu mauti mauti, kama uko kaburini, kama uko unakaa na mabibi na mababu waliokufa. Hizo ni tekniki ambazo tayari wanaitafuta nafsi yako. Angalia kitu Ayubu anasema wakati anakabiliana na mauti, anasema hivi, ndipo unitishapo kwa njia nini? Kwa njia ya ndoto, na kunitia hofu kwa njia ya maono. Alafu cha pili kinakujaje? Anasema hivi, ndipo nafsi yangu huchagua kufa, yani kujinyonga, kuliko mateso yangu niliyo nayo. Angalia watu wa namna hiyo. Mara nyingi ukipita, ukitembea tu njiani unaona kama ukipanda bodaboda unaona kama itapata ajali. Ukipanda kwenye basi unaona tu filamu za ajali ajali. Sikilizia hicho kitu, ile hofu inajaa ndani, hofu inaleta huzuni, ile huzuni kisha ija, si nife tu kuliko maisha ya namna hii, si nife tu kuliko maisha ya namna hii. Ni jamii ya watu waliokata tamaa, hawaoni kesho yao, wanafika mahali wanatafakari tu habari ya mauti, wanatafakari tu habari ya mauti, wanatafakari habari ya mauti. Sikiliza, nina ujumbe hapa, hata kama unaota ndoto za namna hiyo na maono ya namna hiyo, tumemleta mshindi wa mauti aitwaye Yesu Kristo. Hautaota hizo ndoto tena na hizo filamu hautaziona tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Angalia kitu kingine cha tatu. Kitu cha tatu kiangalie pale. Jamii ya watu ambao wanakiri kujiua. Jamii ya watu ambao wanakiri kujiua. Angalia, anasema hivi, ndipo unitishapo kwa ndoto na kwa njia ya, na kunitia hofu kwa njia ya maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu haya. Mara nyingi ukisikia mtu anasema nitajinyonga, nitakunywa sumu, maana yake anakabiliana na vifungo vya mauti kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona mtu amejinyonga, amekufa, hiyo ishu haijaanza siku alipojinyonga. Mtego ulishasukwa siku nyingi, alishaanza kukabiliana na mauti siku nyingi. Waswahili wanasema lisemwalo kama halipo. Ngoja tusome kwenye Mithali mlango wa 18 mstari wa 20, mstari wa 21, 20 na 21. Nasoma katika jina la Yesu. Mithali mlango wa 18. Nasoma katika jina la Yesu, sema amina. 21 na 20 na 21. Tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Cheki hicho kitu. Tumbo la mtu litajazwa kwa maneno ya kinywa chake. Sikiliza maana yake nini kabla sijasoma mlango mstari mwingine. Anasema shetani anajua nguvu iliyoko ndani ya maneno. Hii roho ya mauti inajua nguvu iliyoko ndani ya maneno. Kwa hiyo Ayubu anaposema ndipo hunitishapo kwa njia ya ndoto na hunitia hofu kwa njia ya maono, anasema mpaka nafsi yangu inachagua kujiua kuliko mateso niliyo nayo. Maana yake nini? Mtu mauti ikianza kukabiliana na huyu mtu, kitu cha kwanza anamtengenezea mazingira ya kwanza kukiri kujiua mwenyewe. Ukishaona kitu cha namna hiyo, ni dalili ya kwamba kamba za mauti ziko mbele na huyo mtu. Na mara nyingi unashangaa mtu kwenye ndoa amekwazwa tu kidogo kidogo, hebu sema kidogo kidogo, ni kama yani kitu kidogo sana. Unashangaa mwanaume mzima na kitambi chake na suti yake, kuliko maisha ya namna hii mimi nitajinyonga, afadhali nife. Mama, huyo mtu shughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Amina, amina. Na wanawake wengine wa ajabu, sio wa huku lakini wa kule Tanzania kwetu. Amina. Si ujinyonge, si ujinyonge, atajinyonga mama kweli.
Kwani waliojinyongaga, waliokunywa sumu walianza siku hiyo, si walishaanzaga, walianza kukiri. Matokeo yako nashangaa kashajiua kweli. Ayubu anasema ndipo nafsi yangu inachagua kujinyonga kuliko maisha ya namna hii. Maana yake nini? Dalili mojawapo ni mtu kuanza kukiri kufa kabla hajafa, ni dalili ameshakamatwa na mauti. Mungu na atusaidie. Angalia, anasema hivi, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda ya kwake. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Utajuaje ya kwamba huyu mtu anakabiliwa na vifungo vya mauti na kaburi? Utajuaje ya kwamba anakabiliwa na vifungo vya mauti na kaburi? Angalia maamuzi yako, angalia mwelekeo wako wa maisha, angalia jambo lingine, ndoto na maono unazoziona, angalia maneno unazokiri, angalia maneno unayakiri, maneno ya kukata tamaa, maneno ya mauti mauti. Ujue ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho tayari umeshaanza kushughulikiwa. Katika ile vifungo vya nafsi au kukombolewa kwa nafsi, nilizungumza kwa wale wachache wanaokumbuka. Nilisema hivi, wachawi hawachezi mbali. Wanapotaka kukushughulikia wanaanza katika ulimwengu wa roho kwanza. Nikasema hatua za kwanza wanapotaka kufanya, wanatafuta viashirio vya nafsi, na somo hili la mauti pia inaungana ungana na ile vifungo vya nafsi. Wanachofanya, wanatafuta viashirio vya nafsi, na viashirio vya nafsi yako ni nywele za kichwa chako, nguo zako. Kwa wale wanaojua wanasema mtu analalamika nguo zangu zimepotea, nyayo za miguu yako, kucha zako, majasho ya mwili wako au majimaji yatokayo mwilini kwako. Hiyo ni dili kwa upande wa pili. Sasa kuna wengine nilifundisha namna hii, wakasema Eliruma wewe mwenyewe ni mchawi, unajua. Jamii sio mchawi jamani. Wao wenyewe wananisaidia wakati tunapokuwa kwenye maombi, wanatusaidia kutoa mbinu zao. Amina, amina. Wanachukua hivyo vitu wanafunga kwenye kitambaa cheusi, wanapeleka kwenye kaburi lililochimbwa siku za karibuni. Huko mbele nitakuonyesha. Wakisha kwenye ile kaburi jipya ambalo limechimbwa siku za karibuni. Sio haya makaburi ya kujengewa, yale ambayo ni ya kurudishia udongo. Alafu wanafukua, wanarudisha ule udongo kwenye yale majina ya kwako uliochukua na viashirio vya nafsi yako. Wakisha kufukia, wanaenda na tafuta historia ya maisha yako kwamba unakisiwa ulizaliwa mwaka gani. Wanatafuta mtu wa rika la kwako, ulizaliwa mwaka gani, wanakisia. Wanaenda wanatengeneza aina ya ugonjwa utakao kuua. Kama ni ajali wanatengeneza. Sasa upande wa pili wana imani kuliko wana wa Mungu. Wao wanachosubiri ni matokeo. Wengine wanataka kubisha. Sikiliza, wewe umeokoka, sema amina. Si mtumishi wa Mungu aliye hai. Njoo nikuletee ungo hapa, panda, alafu paa. Wenzako wana imani, wanatengeneza viashirio vya imani, wanakaa kwenye ungo wanapaa. Kwa hiyo wao wanasubiri kwamba haijalishi unahubiri, haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unafanya nini, utaendesha gari lako na kila kitu. Wao wanachosubiria ni matokeo kwa imani na maziko waliozika. Watasoma historia ya marehemu, marehemu anayetembea, marehemu anaendelea shughuli zake. Wao watakachosubiri, haijalishi ni miaka 10, ni miaka 20, wao wanasubiri matokeo. Kwa hiyo ile roho ya mauti inamfunga mtu kwa staili ya namna hiyo. Utashangaa anapoteza mwelekeo wa maisha, utashangaa anaanza kuona ndoto na maono ya kufa kufa, utashangaa anaanza kuchanganywa na watu waliokufa, utashangaa kitu kinachoendelea. Mtu anaanza kukiri kufa mwenyewe, anaanza kukiri kufa mwenyewe. Akianza kukiri, unashangaa matokeo yanaanza kutokea baadaye, na nyinyi mnaanza kushughulikia matokeo. Wenzako walishashughulika kwenye ulimwengu wa roho. Aishivyo Mungu aliye hai, wiki hii ni wiki ya kushughulika na kila mauti mahali popote ilipokuvaa kwa jina la Yesu. Sema amina. Namba nne, dalili ya mtu ambaye anafungwa na vifungo hivyo. Namba nne, Mungu na atusaidie, kuandamwa na magonjwa. Kuandamwa na magonjwa. Sasa si kila ugonjwa ni dalili ya vifungo vya mauti. Kuandamwa na magonjwa, magonjwa ambayo hata mwenyewe hauwezi kuyaeleza. Ukitoka hiki unaingia lingine, ukitoka hiki unaingia lingine, ni dalili mojawapo. Na tunapokuwa kwenye maombi, hizo dalili ndio zinatusukuma kama mahitaji yetu ya kwenda mbele za Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ile ya 116 sasa ndio tunasoma. Zaburi ile ya 116 sasa ndio nasoma, utaona kitu cha ajabu ambacho mwandishi wa Zaburi hii anazungumza. Anasema hivi, mstari wa 3, kamba za mauti zilinifunga, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Anzia hapo, naliona taabu na huzuni, nikalitia jina la Bwana. E Bwana Mungu, nakuomba sana uiokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila.
Nalidhikika akaniokoa. E nafsi yangu urudi rahani kwako, kwa maana amekutendea ukarimu. Maana ameipona nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenda, mstari wa 9, nitaenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Ndio mstari ambao nilikuwa nataka. Huyu mtu wakati anaimba aliona taabu na huzuni, alipita kwenye mateso. Sasa akiwa katika maombi, angalia kitu alichokuwa anaomba huyu mwandishi wa Zaburi. Angalia vitu anavyoeleza. Anasema naliona taabu na huzuni. Sikiliza, wakati ambapo alikuwa anaona taabu na huzuni, alikuwa anapita kwenye shida zinazoitwa shida za kuzimu. Alikuwa wapi? Mstari wa 9 ndio anaeleza. Kwenye mstari wa 9 angalia vizuri. Anasema nitaenda katika nchi ya walio hai. Sasa ningemuuliza, mwanzoni ulikuwa umekaa wapi? Sijui kama unaelewa mstari. Anasema nitaenda katika mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Mwanzoni, hebu tujiongeze kidogo. Mwanzoni alikuwa amekaa wapi? Katika nchi ya waliokufa. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe Zaburi ya 88 mstari wa 6 na mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 88. Zaburi ya 88. Anasema hivi, Zaburi ya 88. Anasema hivi, miongoni mwao, mstari wa 5, miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kama waliouawa walalao makaburini, hao ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Mimi nimelazwa katika shimo la chini, katika mahali penye giza na vilindi. Jamani, Mungu na atusaidie. Miongoni mwao waliokufa nimefanyaje? Nimetupwa. Mtu ambaye anaishi, lakini miongoni mwao waliokufa amefanyaje? Kwa hali ya kibinadamu mnamuona yuko duniani. Kwa hali ya kibinadamu mnamkuta anaendesha biashara. Watu wa namna hiyo mara nyingi akilala usiku, asubuhi akiamka vichomi vya ajabu, mara mgongo, mara kiuno, mara mabega yanauma, kila mahali anasikia mateso na maumivu. Mwandishi anasema hivi, miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kama watu ambao wewe hawakumbuki, watu ambao huwaoni kabisa. Sikiliza, kuandamwa na magonjwa, kutembea kwenye shida za kila siku, ukitoka hiki unaingia hivi, ukitoka hiki, ni watu ambao dalili, sio wote nimesema, ni dalili ya mtu ambaye amefungwa na kamba za mauti na kaburi. Na Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako wengi isipokuwa hapa hawapo. Mungu na atusaidie. Namba 5, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namba 5. Namba 5 ni jamii ya watu ambao wanafanya kazi hawaoni matokeo. Anafanya kazi kama mtu asiyefanya kazi. Mungu na atusaidie. Yaani kila unachoweka mkono wako kinakufa. Hivi una habari mauti inaweza kukaa kwenye mikono ya mtu? Nilishaonaga mahali nilienda kumwombea binti moja mahali kwenye mkoa fulani wakati nahubiri, mama alikuja anaeleza, mama mwenye nyumba anaeleza changamoto alionayo huyo binti. Binti mikono yake imekaa na mauti hujai kuona. Akienda akaosha vyombo, lazima kwa siku avunje glasi. Kwa siku. Wangapi wameshashuhudia kitu cha namna hiyo? Akienda yani mpaka yule mama anaogopa, maana ifika mahali huyo binti hajawahi kufukuzwa kazi kwa sababu ya uvivu. Akigusa tu, yani ni house girl, lakini kila nyumba anafukuzwa, anafukuzwa. Mara leo kavunja themosi, mara kesho kaua glasi, mara kesho kutwa kaua sahani. Yani ni vitu, mikono yake imejaa uharibifu, hujai kuona. Sikilizia kitu kilichotokea. Mama yule akaenda akasema, binti anayechacharika kweli, ni mwaminifu kwa kazi, lakini mtumishi naogopa kumwacha nyumbani. Akimbeba mtoto mara kamwangusha, akifanya hivi mara kafanya hivi, akimwambia yani achukue maziwa, wana ng'ombe wa maziwa, akienda akabeba ile ndoo iliyobeba maziwa, hafikishi huku ndani, kashamwaga. Afika mahali mama analia na yule binti analia. Sasa nikamuuliza mama ni nini? Anasema mtoto historia yake, anasema mimi nikifanya kazi nyumbani kwa mtu lazima ni roho ya uharibifu tu iko kwenye mikono yangu. Kwenda kumwekea mkono binti, mapepo yakalipuka. Anasema ndani yetu tumevaa mauti, na kila nyumba atakayoingia huyo binti lazima hiyo nyumba, hata kama walikuwa matajiri, wanafilisika. Na ni kitu ambacho hawajui. Sikilizeni wa mama, si kila mtoto anayekuja kwako ni kwamba labda ni mchawi. Saa zingine sio mchawi, ni roho ile ya mauti imevaa. Haujawahi kusikiaga maroboti? Maroboti ni kitu kilichotengenezwa kama chuma ambacho kinakuja, wewe unaona kama mtu lakini sio mtu.
Kwa lugha nyingine, hao wanakuwa ni mawakala wa kuzimu. Kuna wanaotumika wanajua, kuna wanaotumika hawajui. Akiingia kama mtu anayekusaidia kuuza duka lako, akikaa kwenye duka, mauti inakaa kwenye mikono yake. Kila fedha itakayopita kwenye mikono yake lazima inameguka, inaisha. Ukimpeleka kama mchungi wa ng'ombe, akiingia kwenye kuchunga ng'ombe, lazima wale ng'ombe badala ya kuongezeka wanaisha, wanaisha kabisa. Ng'ombe badala ya kutoa maziwa, unashangaa ng'ombe hawatoi maziwa. Mungu na atusaidie. Tukamwambia binti, mapepo yakaanguka, akalipuka, tukaanza kuombea. Wakati tunaomba tunauliza, hivi mama yake anafahamu ya kwamba binti ni agent wa kuzimu amebeba mauti? Anasema mama yake hajui. Mlimteka wapi? Tulimteka akiwa shuleni. Tukavaa mauti, na kazi yake ni maalum. Kila nyumba atakayopita lazima asababishe mauti. Na viashirio utajuaje? Kila atakachoweka kwenye mikono yake lazima kinakufa. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Kwa hiyo dalili mojawapo namba 5 ni hiyo kwamba kila unachoweka mikono yako lazima kinakufa. Ujue mauti iko kwenye nini? Kwenye mikono yako. Ukienda ukagusa biashara, ni master kweli wa kuplani biashara, maono unayo. Unaanzisha mradi wa kuku, wanakufa, wanaisha. Unaanzisha mradi wa kitu fulani, kinakufa. Ujue ya kwamba shida haiko kwako, mikono imebeba nini? Mauti. Mikono imebeba mauti. Kwa hiyo dalili nyingine, kila unachoweka mikono yako kama kinakufa, kinaisha, ujue ya kwamba mikono imebeba nini? Mauti. Siku moja nikiwa nafundisha namna hii, nilienda kuombea mikono ya watu, nilishangaa. Niliwaambia tu kwenye mkutano Injili, watu weka mikono juu, watu wakaweka mikono. Maombi ya magonjwa nimemaliza, maombi ya kuwafungua kwenye maeneo mengine nimemaliza. Sasa naombea mauti iliyoko kwenye mikono. Nilishangaa watu walikimbia kama vichaa. Watu wanapekecha mikono namna hii, wanakimbia, mikono inawasha, wanakimbia. Na dalili ya namna hiyo, wale watu ambao mnapoenda kupata fedha unashangaa mkono wa kulia unawasha, ghafla unashangaa wa kushoto unawasha. Wengine wameweka kama ni ishara zao za kwamba nitapata pesa, nitapata pesa. Wewe, hiyo ni mauti iko kwenye mikono. Umekuwa barabara ya kupitisha fedha kwenda kwa watu wengine, na watu wamefanya kama ishara zao. Sikiliza, unaweza ukapata kweli, lakini na hama upande wa pili. Ni dalili ambayo sio nzuri sana. Mungu na atusaidie. Kila unachofanya kinafanyaje? Kinakufa. Ni dalili mojawapo, na Mungu na atusaidie. Amina, amina. Wangapi wanahitaji uponyaji? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba tuachane na hizo dalili. Amina, amina. Tuachane na hizo dalili, zinatosha kukusaidia kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Naomba nielezee dakika chache, kaburi na nguvu zake. Kaburi na nguvu zake. Sasa siko hapa kukutia hofu, niko hapa kukusaidia. Amina, amina. Ili baadaye nikianza kushughulikia hivyo vitu tujue tunatembeaje. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Baada ya kutoka hapo, naomba tuzungumzie kitu kinachoitwa kaburi. Turudi kwenye Hosea, maana watu wengi hawajaelewa. Watu wengi hawajaelewa kaburi ni nini. Twende tusome kwenye Hosea kwenye mlango wake wa 13 mstari wa 14. Katika jina la Yesu soma kaka, kama umefika. Kama hujafika mimi nikusaidie.
Nitakukomboa na nguvu za kaburi,
Nitakukomboa na nguvu ya kaburi. Twende malizie.
nitawaokoa na mauti.
Nitawaokoa na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, yako wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, kuharibu kuwapi kuharibu kwako?
Kujuta kutafichwa na macho yangu.
Kujuta kutafichwa na macho yangu. Nini nitataka nikuonyeshe kwenye kaburi? Sikilizeni wapendwa, kuna vitu ambavyo tukizungumza habari ya mauti tu hatutaacha kuzungumza habari ya kaburi kama nilivyokwisha kusema. Kaburi ni eneo la maficho kama nilivyosema. Kaburi, mauti kishaua, inahamisha kile kilichouawa kinapeleka kwenye eneo linaloita nini? Kifo. Kifo inahamisha kwenye kaburi. Kwa hiyo kaburi ni eneo la maficho ya vitu vilivyouawa. Kuna watu ambao mnawaona mnahangaika nao hawaji kanisani. Kuna watu ambao mnawaona ndoa zao na mifumo yao ya maisha imeharibika. Wapo kabisa kwenye ile somo la nafsi nilieleza habari zao. Wanaishi kama vile hawapo duniani, ndoto zao na kila kitu chao kimeisha. Watu hao yamkini baada ya maisha yao kuvurugwa wako makaburini. Mungu na atusaidie. Kwa nazungumza hivi wapendwa, kati ya vitu ambavyo Yesu alikuja kushughulikia, mojawapo ni mauti.
Jambo la pili ni kaburi. Sasa watu wengi hawajaelewa namna hiyo. Tangu Adamu alipokosea kwenye bustani ya Eden, roho ya mauti ilipata nafasi, ikayashika maisha ya mwanadamu. Iliposhika maisha ya mwanadamu, mauti kwanza ilipata nguvu. Mauti ilipopata nguvu, kaburi nayo ilipata nguvu. Unasema mtumishi, unapata wapi? Sikiliza, Adamu alipoanguka, kosa, adhabu ya makosa ya Adamu ni mauti au kifo. Hakika utakapokula matunda ya mti wa katikati utafanyaje? Utakufa. Ndipo mauti ilipojipenyeza kwenye maisha ya mwanadamu. Ndipo hiyo roho ya mauti ilipojipenyeza, ilipopata nafasi, kaburi nayo ikawa na nguvu. Yesu alipokuja, nabii Isaya anatabiri miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa. Katika Isaya mlango wake wa 25 mstari wa 8, nasoma katika jina la Yesu. Yaani kuonyesha haraka kwenye mistari. Kama unaweza kuandika hiyo mistari haraka haraka, wewe andika. Isaya 25 mstari wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Ikiwezekana tutasoma hata ule wa 9. Amemeza mauti hata milele, na Bwana atafuta machozi machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena haya. Katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndio Mungu wetu, tazama ndio Mungu wetu tuliyemgoja atusaidie. Huyu ndiye Mungu tuliyemgoja, na tushangilie na tufurahie wokovu wake. Huyu nabii anatabiri habari ya ujio wa Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja, kati ya vitu Yesu aliyoshughulikia ni nguvu ya mauti. Sasa jambo la pili nataka nikuonyeshe kitu kingine alichokishughulikia katika Mathayo mlango wa 27 mstari wa 50 na 50 na kuendelea pale chini. Tasoma katika jina la Yesu. Mathayo, umefika Ayubu? Tunaenda haraka kidogo. Najua muda umeenda. Nataka nikupitishe hapo. Tukishapata msingi mzuri huko mbele tutashughulika haraka haraka. Mathayo mlango wa 27 mstari wa 50. Tutaendelea pale mbele chini kidogo. Umefika? Soma katika jina la Yesu. Mstari wa 51 ili tukomboe wakati.
Anasema, natazama pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Sawa?
Niendelee.
Endelea.
Makaburi yakafunuka, ikainuka milima mingi ya watakatifu waliolala.
Miili. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka nikuonyeshe pale kwenye Mathayo hiyo 50, nguvu ya kaburi. Yesu alishughulikia kwenye Isaya tunaona alishughulikia nguvu ya mauti. Hakika amemeza mauti na atafuta machozi katika nyuso zote. Ndio maana nikasema muamini Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika vifungo vya mauti amemeza mauti hata milele, naye atafuta machozi katika nyuso zote. Alipokuja sasa kwenye Agano Jipya, kitu cha ajabu ambacho tunaona wakati kuanzia kina Adamu waliokufa, kina Habili waliokufa na wengine na wengine na wengine, kipindi chote cha manabii na kipindi chote cha Torati na kipindi chote cha kitabu cha Mwanzo, wote waliokufa, haijalishi walikuwa watakatifu, lakini kaburi liwashikilia. Oh, mpaka anakuja mwanaume wa wanaume aitwaye Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda. Biblia yangu inasema ya kwamba alipokata roho tu pale msalabani, kabla hajafika kaburini, Biblia inasema hivi, miamba ikapasuka, kukatokea tetemeko la ajabu, miili makaburi yakaachia miili ya watakatifu, watu wakatoka wakauingia mji mtakatifu. Nini maana yake? Nguvu ya kaburi ambayo Hosea anazungumza ikashughulikiwa kwenye Agano Jipya. Watu walioshikiliwa na kaburi, hiyo roho ya kaburi iliyokuwa imeshikilia maisha ya watu, Yesu alipokuja, alipokata roho msalabani, oh, kaburi ikakosa nguvu. Na mimi leo katika jina la Yesu, oh, kwa kufa kwake Yesu Kristo na kufufuka kwake, hayo makaburi yaliyoshikilia ndoa, hayo makaburi yaliyoshikilia biashara, makaburi yaliyoshikilia watoto wako, na yaachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi walipeleka jina lako wakaizika makaburini, haijalishi walichukua fedha za kwako walizika makaburini, nguvu ya kaburi ikashikilia uchumi wako, nguvu ya kaburi ikashikilia uzao wa tumbo lako, nguvu ya kaburi ikashikilia ndoa yako, katika jina la Yesu, ile nguvu ya ufufuo aliyofufuka na Yesu ipite kwenye makaburi iliyoshikilia vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuanzia leo aachie kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele kwa ajili Nasema Iluma, inawezekana kweli mtu akachukuliwa akapelekwa kule. Ngoja nikuonyeshe Ezekiel 37. Tusome katika jina la Yesu, sema amina. Amina, amina. Tasoma mistari michache. Ezekiel 37. Wakati nabii Ezekiel anaona taifa la Israeli wakiwa katika mateso na katika vifungo, wanateswa na maadui zao. Nasoma mara moja. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanionyesha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, na tazama, nayo tazama, ilikuwa ni mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu awaambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuifunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Na tazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, na nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri upepo, tabiri upepo mwanadamu, kaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo utoke pande za upepo nne, e pumzi, ukapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Sasa angalia mstari wa 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka na matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua, angalia hapo, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha mtoke katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana niyafunuaye makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona kitu cha ajabu hapo? Watu wengi tunaishiaga pale tusema kwamba mifupa itaishi, mifupa mikavu itaishi. Sikiliza, hao watu ni Israeli kipindi wamepoteza matumaini, wamemilikiwa na maadui zao, kila kitu kimeisha, wametolewa katika nchi yao, wamepoteza, wanapita kwenye hali ngumu. Sikiliza, si tu kumbe walikuwa wanapita kwenye mateso ya Waashuru, si tu kwamba wanapita kwenye mateso ya mataifa waliozunguka, maisha yao yalikuwa makaburini pasipo wao kujua. Wakati wamepulizia walipumzia pumzi ya uhai, nyama na nyama imerudiana, ngozi imerudi, mishipa imerudi, wamemaliza kupuliziwa pumzi, wakafikiri, nikafikiri ndio ngoma imeisha, watu sasa wanapiga mapambio kanisani, kumbe maisha yao bado yako makaburini. Biblia ikasema hivi, waambie wana wa Israeli, mimi nitawatoa katika makaburi yenu, nitawapandisha, ndipo ninyi mtakapojua ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu. Oh, hii ni kiu yangu. Inawezekana ni mshirika mzuri, ni mwamini mzuri wa kanisani, ngozi imesharudiana, nyama imesharudiana, lakini maisha bado yako makaburini. Aishivyo Mungu aliye hai. Natabiri tena juu yenu, mpatoke mahali pa makaburi yenu mliochukuliwa, mrudi kwenye nchi ya ahadi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema, tazama nitawatoa katika mifupa, nitawatoa katika makaburi yenu. Walikuwa wapi? Unasema Israeli wanatembea sasa, mifupa na mifupa imerudiana, nyama na nyama imerudiana, lakini kumbe maisha yao bado yako makaburini. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Mtu anaweza akaishi duniani, anatembea, anakatia ng'ombe, anafanya usafi nyumbani, anadeki, lakini kumbe yuko wapi? Yuko makaburini. Wanaosema warudishwe, tupungiane hewani namna hiyo, katika jina la Yesu na iwe hivyo. Sema amina.
Sema amina, amina. Unaweza ukapambana na mwanaume nyumbani, mwanaume hawajibiki kwa chochote, mwanaume hajielewi, kumbe mama wenzie wameshamshughulikia, wamefunga maisha yake makaburini. Unasema mbona kama ni kanisani alishabatizwa, alishafanyiwa 1 2 3 4 5. Jamani, kufufuka kwa Lazaro ni hatua, kufunguliwa kwa sanda ni hatua nyingine. Jamani, Bwana asifiwe. Wokovu umegawanyika katika sehemu kama 4 mpaka 5. Wokovu umegawanyika katika sehemu kama 4 5. Kama hujui, nenda kasome kwenye Isaya 61. Jamani, Bwana asifiwe. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Unaweza kuwahubiria wanyenyekevu habari njema ukafikiri umemaliza, lakini bado wako mioyo yao haijagangwa. Wamehubiriwa habari njema, wako kanisani, lakini wana majeraha ndani. Unaweza ukatibu majeraha yao, lakini unakuta anasema kuwafungulia kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ile injili inapoandikwa ilikuwa na maana yake. Kuwahubiria wanyenyekevu habari njema ni kipengele cha kwanza, kuganga mioyo kipengele cha pili, kuwatangazia uhuru mateka wao ni kipengele kingine. Wale waliao katika Yerusalemu, kuwatangazia habari ya kupakwa mafuta ni hatua nyingine. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaenda kwa staili ya namna hiyo, ukashangaa ya kwamba umerudisha mifupa imerudiana, umerudisha ngozi imerudiana, ukakuta Wakristo umewaacha makaburini, bado maisha yao ni makaburini. Na Wakristo wa namna hiyo mara nyingi unakuta nyuso zao zimejaa huzuni na simanzi. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Yeyote aliyeko kaburini ni saa ya kurudi kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama kwa miguu yako. Kesho tutaendelea tena. Leo nimegusa tu namna hiyo. Kesho tutaendelea tena.